Hali gani Mtanzania unaitazama Uni Online TV kutoka kona yoyote, pande yoyote duniani ama Tanzania nzima. Ikiwa ni masaa machache tu yamebakia kuelekea mtanange kati ya Tanzania dhidi ya Uganda the Cranes. Ni mengi sana yanasubiriwa kufanyika, lakini pia watu wamejiandaa na hamu kubwa sana kutazama nini kitafanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati timu zote mbili zikiwa zimejipanga kufanya makubwa. Uganda the Cranes tayari wameshafuzu kuelekea AFCON mwaka 2019, lakini pia Tanzania wanataka kutafuta nafasi ya kuelekea AFCON 2019 endapo watapata ushindi, lakini pia hiyo itategemeana na matokeo kati ya Lesotho na Cape Verde. Endapo Lesotho akishinda, ina maana Tanzania watakuwa katika hali ngumu au wakati mgumu, lakini pia kama Cape Verde akishinda, ina maana Tanzania moja kwa moja wataelekea AFCON mwaka 2019 endapo watakuwa wameshinda. Nipo na Captain Nyongo hapa studio za Uni Online TV, tutazungumza naye na atatuonyesha uchambuzi mdogo sana ambao ni kuelekea ama tathmini fupi kuelekea mtanange huu ambao utafanyika masaa machache kutoka hivi sasa. Hamu ya Tanzania ni kubwa sana kuona nini kitafanyika pale uwanja wa Taifa, lakini pia wengi sana wameahidi kujitokeza pale kuweza kushangilia timu ya taifa ya Tanzania. Nini hasa kitafanyika? Nipo na Captain Nyongo ambaye tutazungumza naye machache na atatupa tathmini yake fupi kuelekea mchezo huu kati ya Tanzania versus Uganda the Cranes.
Asante sana kwa kunikaribisha katika studio za Uni Online TV. Tathmini fupi ya mchezo huu kati ya Tanzania na Uganda ni kwamba Tanzania tupo katika hali ngumu, na ukizingatia kwamba Uganda ameshafuzu katika AFCON 2019, yeye anachohitaji ni kulinda ile heshima yake. Uganda anahitaji kulinda kwamba hajawahi kupoteza mchezo wote dhidi ya Tanzania, ukifuatilia vizuri kwa historia kutoka mwaka 2013. Kwa hiyo Uganda kama Uganda wanakuja hapa wakiwa wanajiamini, wameshafuzu wakiwa na pointi zao 13, lakini sisi Tanzania tunahitaji pointi 3 ambazo ni muhimu zaidi ili tuweze kufuzu kwenye hatua hii ya AFCON ya kwenda 2019.
Lakini tukitazama Tanzania wachezaji wengi sana wametokea, ni asilimia kama 50 ya wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza nje ya nchi ya Tanzania na wamekuja kuungana na wenzao hapa Tanzania. Unaona ni mfumo gani ambao kocha wa timu ya taifa Amunike anaweza akatumia kuelekea mchezo huu?
Mwalimu Amunike kama mwalimu kikosi amekiamini, ameita wachezaji tofauti tofauti, anajua ni jinsi gani atakavyowapanga wachezaji. Ameita wachezaji wa nje, amewachanganya na wachezaji wa ndani. Cha msingi kinachohitajika ni yeye mwenyewe angalie ni jinsi gani anaweza kuwaweka wawe na combination nzuri itakayowasaidia Watanzania tuweze kupata ushindi.
Tukimwangalia Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye anaangaliwa sana, anatazamwa sana hivi sasa, lakini Watanzania wengi sana wana hamu ya kuona anafanya maajabu. Unadhani kwa tathmini ambao ama kwa kiwango ambacho anakionyesha kiwa Genk, ni kitu gani ambacho ni kikubwa ambacho na expect kwamba Samatta anaenda kukifanya?
Samatta kama Samatta sasa hivi timu yote ipo mabegani mwake kama nahodha na kama tegemeo ambaye anacheza nje akiwa na mafanikio kama hayo na anaongoza katika ligi ya Genk kama mfungaji bora. Kwa hiyo Watanzania wengi na hata wachezaji wenzake na hata benchi zima la ufundi wanaamini moja kwa moja Samatta ndo atakayekuwa mtu ambaye ni msaada kwenye timu. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba wale wachezaji watakayepangwa nao wajue ni jinsi gani watakacheza naye ili waweze kumsaidia moja kwa moja kutusaidia sisi Watanzania tupate ushindi.
Tunatazama Watanzania wengi sana hasa masuperstar, wasanii, waigizaji, wanahabari wengi sana wameonyesha support kubwa sana kwenye press nyingi sana ambazo wanazifanya. Unadhani hamu ambayo umeonyesha wao kwa support wa Tanzania inaweza kaongeza chachu ya mchezo kupata ushindi kwa Tanzania?
Tunasema shabiki ni mchezaji wa 12 pale ambapo wachezaji 11 wanapokuwa uwanjani. Sasa kama mastaa wote hao wameungana kwa pamoja na lengo ni kwamba wanataka sisi sote tuwe kitu kimoja, tukaishangilie timu yetu. Wote tunataka tujenge historia, na ndio maana tunasema sasa ni zamu yetu kwenda AFCON 2019. Kwa hiyo ukiangalia masuperstar kama wote hao wameweza kuhamasisha watu, vyombo mbalimbali vya habari, ukiangalia makampuni mbalimbali nayo yameweza kuhamasisha watu. Kwa hiyo wanategemea kwamba mashabiki tukiwepo pale uwanjani tukawapa wachezaji wetu support ya kutosha, tukashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunaweza tukapata ushindi mwisho wa siku, tukaandika historia ambayo imedumu kwa muda mrefu sana kutoka mwaka 1980 mpaka sasa hatujaweza kufuzu kwa AFCON.
Tunamtazama Aishi Manula kama golikipa namba 1 wa Tanzania, lakini pia golikipa klabu ya Simba Sports Club. Ni golikipa ambaye anategemewa sana. Kiwango chake kimekuwa ni bora zaidi, anaweza akaongeza chachu kuweza kucheza na timu yake, kuweza kuifanya ama kuongeza hamasa kubwa katika timu ya TAIFA Stars.
Aishi Manula ni golikipa mzuri, na ukiangalia katika timu yake ya Simba ameweza kuwasaidia, ameweza kufika hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama akipata combination nzuri akacheza na mabeki wake vizuri, mwisho wa siku atasaidia timu ya taifa pale golini, tusiruhusu goli lolote. Mwisho wa siku ikajenga hamasa kwa washambuliaji nao wakapata goli pale, mwisho wa siku tukaendelea kwa katika nafasi nzuri.
Tutazame ile press conference ambayo amefanya kocha mkuu wa Uganda na kocha wake msaidizi hiyo jana, wakati akizungumza machache sana akiwa na waandishi wa habari kuhusiana na mtanange ambao unaenda kupigwa leo ama baadaye kidogo kati ya Tanzania na Uganda.
Tomorrow it's yes, It's not the same, it's the same weather, and the player know some player in my team play in Tanzania. And we are very, very close. But I repeat again, it's the most important for us is to play a good game with our lineup, to be focused on the next step. And I think it's a good experience for my boy tomorrow, because the stade will be full, I think, with some pressure, and we need to manage the atmosphere of this game. And I think it's the same, not the same condition, but it's close to the big game in international game, like the next AFCON.
Tumemsikia kocha mkuu wa Uganda na kocha msaidizi wamezungumza mengi sana kwenye press conference ya jana, lakini pia wamegusia kidogo kuhusu wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania ambao wapo kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Unadhani wanaweza kuleta impact gani kuelekea mchezo wa baadaye?
Impact wanaweza wakaleta impact kubwa sana kwa sababu ukizingatia wachezaji wanaocheza katika timu ya taifa ya Uganda ni wachezaji wazuri ambao wanacheza katika ligi ya Tanzania. Hapo unamzungumzia mchezaji kama Emmanuel Arnold Okwi anayecheza katika klabu ya Simba, ni mshambuliaji mzuri na wengi tunamfahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku unawezekana akawa anamfahamu vizuri goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Aishi Manula kwa sababu anacheza klabu moja na ndo aloifikisha timu ya Simba mpaka sasa hivi robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza kwenye timu ya taifa ambacho kikawa ni chachu kwa ajili ya kupata ushindi. Vile vile kuna mchezaji kama Juuko Murshid. Juuko Murshid ni beki huyu, beki mzuri wa kimataifa anayetokea nchini Uganda, kwa hiyo anacheza katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna washambuliaji kama Boko anayecheza katika klabu ya Simba, anamjua vizuri, kwa hiyo anajua ni jinsi gani anaweza kupambana naye akaweza kuhimili mikiki mikiki yake. Mwingine ni Wadada anayecheza katika klabu ya Azam. Kwa hiyo naye ni beki ambaye anawajua vizuri wachezaji wa Kitanzania, amecheza nao muda mrefu, kwa hiyo mwisho wa siku itawasaidia kuongeza kitu katika timu yao ya taifa na kuzungumza na wachezaji wenzao na kuambia ni namna gani ambavyo wanaweza kuwakabili wachezaji wa Tanzania.
Uwepo wa Shiza Ramadhani Kichuya kwenye safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa Tanzania inaonyesha kama ni inaongeza chachu katika ile safu ya ushambuliaji. Unadhani Shiza Kichuya anaweza kaleta nafasi gani ama anaweza kaongeza uwepo upi katika timu au katika mchezo wa baadaye?
Shiza Ramadhani Kichuya kwa wengi wa Tanzania tunamfahamu. Alianza kucheza mpira wake mzuri akiwa klabu ya Simba, kwa hiyo mwisho wa siku mpaka ameenda kucheza ligi ya Misri. Kwa hiyo mwisho wa siku Shiza Ramadhani Kichuya anajulikana na Watanzania wengi, ni mtu ambaye amekuwa akicheza mchezo mzuri na najua kuna kitu atakiongeza kutokana na experience aliyoipata kwenda nje. Tumekuwa tukilia sana tunahitaji wachezaji wengi wakacheza ligi ya nje na ameenda kucheza kule, kuna kitu naamini atakileta, atakiongeza katika timu ya taifa kwa kuwa ni mara yake ya kwanza ameitwa toka aende kucheza nje. Kwa hiyo naamini Shiza Ramadhani Kichuya kuna kitu kipi atakuja kukileta katika timu ya taifa ikaweza kusaidia timu yetu ya taifa kupata ushindi.
Kocha Mniki ana nafasi kubwa sana ya kuweza kufuzu AFCON 2019, lakini kulingana na nafasi ambayo Tanzania tupo kwenye kundi, unadhani ana nafasi ipi ya kuweza kufuzu ama kuweza kumuongeza nguvu yeye kuweza kufuzu AFCON mwaka 2019?
Kocha Mniki nafasi alionayo ni yeye kuchanga karata zake kwa kikosi chake, kwa sababu ukizingatia Uganda kwenye kundi letu ameshafuzwa na pointi 13. Ukija kuiangalia timu nyingine ambayo yupo karibu yetu sasa ni Lesotho. Lesotho naye ana pointi 5 kama sisi pointi 5. Mwingine ni Cape Verde ambaye ana pointi 4. Kwa hiyo tunachoombea ni Cape Verde na Lesotho waweze kupata suluhu ama Cape Verde amfunge Lesotho. Lakini endapo Lesotho akamfunga Cape Verde alafu sisi tukashinda wote tukawa na pointi 8, tunakuja kuangalia head to head hizi timu zilivyokutana. Zilivyokutana Tanzania sisi tuliweza kutoa draw hapa nyumbani kwetu, hatukuweza kutumia uwanja wetu wa nyumbani, lakini tulivyoenda kwa mjini Lesotho kule wakapata ushindi wa goli 1, wakatumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku head to head itawabeba Lesotho, wao watafuzu, alafu sisi tutabaki nyumbani kinyonge. Lakini naamini mwalimu endapo akipanga kikosi chake vizuri na sisi tukaombea Cape Verde aweze kumfunga amfunge Lesotho au apate suluhu, sisi moja kwa moja tutakwenda AFCON 2019 na kuandika historia yetu.
Inaonekana katika nafasi ya viungo ana wakati mgumu sana kumchagua nani atakuwa sahihi. Kwa upande wako unadhani viungo gani ambao watakuwa ni bora zaidi katika mchezo?
Mwalimu Mniki hapo ndo anapotakiwa kuchanga karata zake vizuri, maana ameita viungo wengi na Watanzania wamekuwa wakilalamika ameita viungo wote ni typical ni wale viungo wa kabaji tunasema.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kamuita kiungo kama Himid Mao Mkami anayecheza kule nchini Misri, ukiangalia kamuita Mudathir Yahya wa Azam, amemuita Faisal Salum Toto wa Yanga, amemuita mchezaji kama amemuita Jonas Gerard Mkude anayecheza klabu ya Simba. Kwa hiyo watu wakawa wanahoji kwa nini ameita wachezaji wote typical, ukiangalia ni jezi namba wanacheza kiungo ya chini namba 6 ukabaji. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe mwalimu ndo ataangalia ni nani ambaye acheze katika lile eneo ambalo atawasaidia wale viungo washambuliaji wetu wasiweze kushuka chini zaidi. Hapa nikimaanisha kiungo atakayecheza namba 8 aweze kuwasaidia kupeleka mashambulizi mbele, na kiungo namba 6 nani atakayecheza kusaidia haya mashambulizi, mabeki walindwe. Mwisho wa siku iweze kuwasaidia timu yetu tupate ushindi.
Mimi Captain Nyongo nataka uchange karata yako, nipangie kikosi chako ambacho nadhani kinaweza ikawa sahihi Kwa upande wako labda unadhani ni kikosi gani ama ni mfumo gani aweze kutumia kuanzia kwenye mfumo na kikosi pia?
Mimi kama mimi siwezi nikampangia mwalimu na mimi, lakini kwa mawazo yangu ama kwa mtazamo wangu nadhani mwalimu angetumia mfumo wa 4-3-3. 4-3-3 ni mfumo ambao ungemsaidia kupanga karata yake vizuri, kuchanga karata yake vizuri tuweze kupata ushindi.
Yeah.
Nikiwa na maana kwamba golini mimi ningemwanzisha Aishi Manula acheze kama goalkeeper namba 1 kwa sababu ni Mtanzania ambaye tunajua uwezo wake. Namba 2 ningemchezesha Ramadhan Kesi. Kesi huyu anacheza Nkana ya kule nchini Zambia, najua uwezo wake ni mzuri. Mwingine ningemchezesha namba 3 Gadiel Michael. Gadiel Michael angecheza jezi nani upande wa huku namba 3. Katikati ningemchezesha mchezaji kama Erasto Nyoni. Erasto Nyoni katoka kwenye majeruhi, amecheza mechi yake ya mwisho tumemwona hapa na AS Vita dhidi ya klabu yake ya Simba, ameweza kucheza vizuri. Namba 5 hapa ningemchezesha mtu kati ya Gray Morris anayecheza Azam ama Kevin Yondani anayecheza Yanga, wote hawa ni wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tungemtafuta wa kucheza namba 5. Lakini ukija kwenye sehemu ya kiungo, hapo ndo tunaposema mwalimu anatakiwa achange karata yake vizuri, kwa sababu wana viungo wengi ni wazuri, tunaamini uwezo wao, wanacheza vizuri, wamesaidia timu zao. Hapo ndo ambapo unapoona sasa amchezeshe Himid Mao ama amchezeshe Mudathir Yahya. Lakini kwa upande wangu tungemchezesha mtu kama Himid Mao ambaye ni kiungo ambaye anakaba kwa nidhamu. Himid Mao acheze pale chini, asaidiane na Faisal Toto na Jonas Gerard Mkude, au watatu wacheze hapo katikati, alafu watatu kule juu akamalize kati ya John Bocco, Mbwana Samatta na mwenzake Simon Msuva.
Kama ilivyo kawaida, yeyote anayekuja Taifa hatoki. Wanasema Taifa ni kaburi la mtu yeyote yule ambaye anakuja kucheza pale. Mimi naamini yeyote anayekuja pale kati ya Tanzania, anayekuja kucheza na Tanzania ama anakuja kucheza na klabu yoyote ya Tanzania hawezi akatoka. Nipe tathmini yako kwa asilimia ambazo unazitoa kuelekea mchezo huu hapo sasa.
Kwa tathmini yangu mimi nadhani lazima nitoe 80% kwa timu yetu ya Tanzania.
Ndio.
Naamini wachezaji wote na sisi mashabiki ambao ni mchezaji wa 12 tukiwa jukwani, tukiwa tunashangilia kwa nguvu kubwa, tukiwa tunatoa hamasa kubwa kwa wachezaji wetu, naamini kabisa wachezaji wanaamini ni kitu gani ambacho tumewatuma sisi, ni kitu gani ambacho taifa tunahitaji wafanye. Kwa hiyo mimi natoa 80% kwa wachezaji wa Tanzania, mwisho wa siku tuweze kupata ushindi, na 20% na wachia Uganda wenyewe ambao wamekuja kwetu wakiwa hawahitaji sana kupata ushindi zaidi na zaidi, wanahitaji kulinda tu heshima yao ya kutokupoteza mchezo wote kwenye makundi.
Mimi nitakuwepo pale Taifa. Wewe utakuwepo?
Lazima nitakuwepo mapema sana.
Wewe Mtanzania mwenzangu, naomba uwepo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tuweze kuonekana na tuweze kuwashabikia ama tuweze kuonesha love ya kutosha kwa timu ya taifa ya Tanzania. Tuweze kushangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Chance TZ kwenye Instagram, lakini pia usisahau kudownload app yetu kwenye Android, andika pale Uni Online TV uweze kujisajili, lakini pia kwenye YouTube @UniOnlineTV uweze kusubscribe pale. Unatumia nini kwenye Instagram na Twitter labda?
Kwenye Instagram najulikana kwa jina la Captain Nyongo na kwenye Twitter najulikana kwa jina la Didas Nyongo.
AFCON 2019 Tanzania ni zamu yetu.
Ni zamu yetu.
AFCON 2019 Tanzania ni zamu yetu.
Ni zamu yetu.
Nitakuwepo Taifa,
Nami nitakuwepo, Mtanzania mwenzangu usikose, tuwepo kuishangilia timu yetu.
usikose kuwepo Taifa. Uni Online TV na hii hapa ni Uni Sports.